Leo nakwenda kutofautisha kati ya urembo na mzuri au uzuri. Uone. Kuna wengi zaidi anaweza kumwona mdada fulani au mwanaume akamwona dada fulani akasema yule dada kwa hakika ni mzuri sana. Lakini ukimuuliza, je, umeona nini? Umeonaje? Atakwambia tu niliona, au ana makalio, ana sura nzuri, ana pua yake, kwa hivyo ni mzuri. Lakini hiyo sio kweli. Uzuri ni ule ambaye huonekani kwa macho. Lakini neno mrembo, mrembo ni kitu ambacho kinaonekana kwa macho. Maanake chochote unachokipamba kwenye mwili wako ndio inaitwa urembo. Unaweza kuweka kisikio kwa muonekano wako wa pua, muonekano wako wa nini, maanake umezaliwa ukiwa mrembo. Vingine huwa vinaongezewa kama unaweza kuvalisha vitu mbalimbali kwenye mwili wako. Hiyo inaitwa ni urembo. Lakini mzuri kinakuwa ndani ya mtu ambaye haionekani kirahisi. Na ndio maana kuna mwingine anaweza kukuta mtoto wake ni kirema. We binafsi au ukamwona mtoto yukoje yukoje, ambaye wewe ukimwangalia huwezi hata kumwangalia mara mbili, au unaona hutaki hata kumbeba, lakini mama yake atambeba, ni kwa sababu anamuona mwanae ni mzuri, kwa sababu ameona ndani ya yule mtu, ndani ya moyo. Uzuri unakaaga ndani ya moyo wa mtu. Huo ndio uzuri. Na ndio maana kuna mwingine anaweza akampenda mtu fulani akampenda sana mpaka ukashangaa huyu kampendea nini, na wakati mtu mwenyewe anaonekana muonekano wake alivyo na nini, maanake anazungumzia ule urembo. Urembo wake ni sio mzuri, sio sawa. Unaona? Kwa hiyo mjue kwamba kati ya uzuri na urembo tofauti. Urembo hauonekani kwa macho, ila unakuwaga ndani ya moyo wa mtu. Yaani wewe unaweza moyo wako ukamkubali mtu fulani, ndipo unamwona yeye ni mzuri. Na ndio maana kila mmoja anaweza kumpenda mtu anaomtaka mwenyewe. Huo unaitwa nini? Ni uzuri. Yaani ndani ya moyo. Ndio maana Mungu anaweza kujua kirahisi kwamba wewe ni mzuri au mbaya. Unaweza kuwa ni mrembo sana, lakini ukawa ni mbaya. Yaani ukawa na muonekano fulani lakini ni mbaya. Sasa ule ndio urembo. Sasa vijana wengi utasikia, wewe dada, hakika wewe ni mzuri. Wewe dadangu, muulize, mwambie hivi, je, uzuri wangu umeonaje? Atakwambia tu baadhi ya vitu ambavyo ameviona kwa macho, lakini sio kweli. Vitu havionekani kwa macho, ila yeye amekuona wewe ni mrembo. Yaani ameona tu vitu vinavyoonekana kwa macho ndio anakuambia wewe mzuri. Unaweza kuwa sio mzuri, lakini yeye akakupenda tu kwa sababu ameona urembo wako uliokuwa naye. Urembo ni ule ambao unapandikiza au umezaliwa naye kwenye muonekano wa macho ya nyama, lakini uzuri unakuwaga ndani ya mtu, ndani ya moyo, ambaye anaweza kujua mtu mmoja. Mfano wewe umempenda mwanaume.